Nafahamu kuwa sote ni wafuatiliaji wazuri sana wa filamu za ndani na nje ya +255, lakini nyote mtaungana nami nikiwaambia ya kwamba tasnia yetu need a lot of work. Katika kujua hilo, DASAZA Media tunakuletea kipindi cha DASAZA Focus kitakachokugusia maeneo mbalimbali ya nje na Tanzania na kukuletea matukio ya hadithi muhimu sana zilizoweza kugonga nyoyo za watazamaji. Karibu, hii ni DASAZA Focus inayoletwa kwako na chaneli yako pendwa ya DASAZA Media. Natumaini uko poa na ni like wazi kwa mtangazaji wako ninayekuletea kipindi hiki. I go by the name Eliab Kanyika, au katika mitandao ya kijamii unaweza ukaniita Kung Lao. Sasa leo kwenye DASAZA Focus tuna mada babu kubwa. Tutazungumzia nyundo ya Thor na watu wote walioweza kuinyanyua nyundo hiyo. Kikubwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili usipitwe na vipindi vyote vitakavyoendelea katika hii DASAZA Media. Kwa wale wote wanaoangalia filamu za masuperhero na kufuatilia comics mbalimbali, hii mada si kitu kigeni kwao. Yap, tutazungumzia Marvel, DC na wengine wengi, japokuwa tutajikita zaidi kwenye Marvel hususani mitaa ya Avengers ambapo Thor Odinson mwenye nyundo yake anapopatikana. Thor, God of Thunder, ni maarufu sana kwa nyundo yake ambaye tangu alipoanza kuonyeshwa kwenye TV zetu amekuwa akitumia nyundo hiyo mpaka pale ambapo ilivunjwa kwenye movie ya Thor Ragnarok. Nyundo hiyo ilitengenezwa kwa material ya metali yanayotokana na mwezi wa Uru, ni miliki ya Asgard, kwani ilitengenezwa kwa ajili ya Odin ambaye alikuwa ni mfalme katika jamii hiyo. Nyundo hii ilitengenezwa na jamii ya watu wafupi au dwarves na baadaye ikawekwa magic ya kumzuia mtu mwingine yoyote kuinyanyua na kuitumia nyundo hiyo kama si mtu mwenye thamani ya nyundo hiyo ya kiungu. Nyundo hiyo maarufu inajulikana kama Mjolnir. Ni miongoni mwa maajabu ya nyundo hiyo ni kuwa yeyote atakayeinyanyua nyundo hiyo atakuwa na nguvu za Thor, mungu wa radi. Lakini achana na kupata nguvu hizo, kasheshe ipo kwenye kuinyanyua nyundo hiyo yenyewe, na ndio maana leo hii tumekuletea watu ambao wameweza kuinyanyua nyundo hiyo tangu ilipotengenezwa hadi leo.
Command of your king. Through your arrogance and stupidity, you have opened these peaceful realms and innocent lives to the horror and desolation of war. You are unworthy of these realms. You're unworthy of your title. You're unworthy of the loved ones you have betrayed. I now take from you your power, the name of my father and his father before. I Odin, your father, curse you!
Kwanza kabisa tunaanza na Odin. Huyu ni baba yake na Thor. Kama unafuatilia nilichokuwa kusema, basi bila shaka utakuwa umesikia kuwa nyundo hiyo ilitengenezwa kwa ajili yake. Odin aliyekuwa akichezwa na Anthony Hopkins alikuwa ndiye mmiliki wa kwanza wa nyundo hiyo kabla ya kumkabidhi mwanae Thor. Odin, mungu wa busara, alikufa katika Thor Ragnarok akimlisisha mwanae ufalme katika nchi ya Asgard.
Shall possess the power of Thor.
No. No. No! Oh my God.
Tumemsikia wa kwanza alikuwa ni Odin, wa pili ni Thor. Huyu ndiye mmiliki halali wa nyundo hiyo na sasa hivi nyundo hiyo ambaye imerisishwa na baba yake. So Odin ni mungu wa radi ambaye anachezwa na Christopher Hammerson na ndiye mmiliki wa Mjolnir na Stormbreaker, silaha ambayo ilitengenezwa baada ya kuvunjwa kwa Mjolnir katika Thor Ragnarok na Hela katika movie ya Avengers Infinity War.
I turn that key and drop this rock a little early, and it's still billions dead. Even you can't stop that.
I am Thor,
Son of Odin, and as long as there is life in my breast, I am running out of things to say. Are you ready?
Watatu ni Vision. Vision wa Wanda. Vision anachezwa na Paul Bettany aliyetengenezwa na Ultron katika movie ya Avenger Age of Ultron kwa lengo la kuiangamiza dunia, lakini in shock turn of events Vision anabadili timu na kujiunga na masuperheroes baada ya plani hiyo ya Ultron kugonga mwamba, lakini Vision anakuja kuinyanyua nyundo hiyo iitwayo Mjolnir. Baada ya kumsikia watatu ambaye ni Vision, mwingine ni Captain America. Steve Rogers maarufu kama Captain America ni superhero mwingine katika kundi la Avenger aliyeweza kuinyanyua nyundo hiyo mbali na kushindwa kufanya hivyo katika movie ya Avenger Age of Ultron. Steve Rogers aliweza kuinyanyua na kuitumia Mjolnir katika filamu ya Endgame wakati akimsaidia Thor pale alipozidiwa na Thanos ambaye alikuwa ni villain katika movie hiyo. Steve Rogers aliyekuwa akichezwa na Chris Evans kabla ya kumaliza muda wake katika filamu hiyo ya Endgame.
Mjolnir. You're back. Mjolnir!
Watano ni Mighty Thor. Natalie Portman akichezwa kama Jane Foster ni mtu mwingine aliyeweza kuinyanyua Mjolnir katika filamu ya Thor Love and Thunder. Jane Foster ambaye ni ex wa Thor aliyeachana naye katika filamu ya Thor Ragnarok anarudi katika filamu ya Love and Thunder katika Mighty Thor ambaye anaiunga Mjolnir baada ya kuvunjwa na Hela na kuanza kuitumia. Jane anapata nguvu kama za Thor na kuwa Mighty Thor baada ya kuanza kuitumia nyundo hiyo, japo anafariki mwishoni wa filamu hiyo na kuingia Valhalla. Hawa watano ambao tumeweza kuangazia ni watu ambao wapo on good side na walikuwa wakipambana na villains katika kutumia nyundo hiyo. Ila huyu wa sita atakushangaza.
Arrangement.
You sound like him. Kneel.
Beg your pardon.
Kneel. Before your queen.
I don't think so. It's not possible.
Darling, you have no idea what's possible.
Hela. Cate Blanchett ndiye mwigizaji maarufu aliyechezwa kama Hela, mungu wa kifo na mtoto wa kwanza wa Odin. Licha ya kuwa ni mungu wa kifo, Hela anaenda kinyume na wasia wa baba yake na kutaka kuwa mfalme au malkia wa Asgard, hivyo kupambana na Thor katika movie ya Thor Ragnarok. Hela anakuwa ni supervillain wa kwanza kuweza kuihendo nyundo hiyo na kuivunja kabisa katika movie hiyo hiyo, japo alikufa mwishoni wa filamu hiyo. Nafikiri umependelea nilichokuletea katika siku ya leo, na ninakuahidi ya kuwa huu ndio mwanzo na mengi yanakujia hapa hapa katika DASAZA Focus ya DASAZA Media. Kikubwa usisahau kusubscribe na kuwasha alama ya kengele. Pia like, share na comment kwa mengi yanakujia. Till next time, bye bye. Eliab Kanyika.